Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu wapenzi wa ukweli, bado tunaendelea katika kitabu chetu cha Albuhuthul Wafiyya, na bado tunaendelea pale tulipokomea kuhusiana na taarifu sahihi ya Abul Hasan al-Ash'ari. Tunaendelea kwamba Abul Hasan al-Ash'ari qama binasrati madhhabi al-Imam Shafi'i, alisimamia kuinusuru madhhabi ya Imamu Shafi'i katika masuala ya utendaji au fiqhi. Abul Hasani alijulikana ni mfuasi wa madhhabi ya Kishafi'i katika masuala ya fiqhi. Wa idha utliqa, lakini pakiachiliwa, wa idha utliqa, wakati likiachiliwa neno ahlu sunna, neno hili ya ahli sunna wal jamaa, ahli sunna wal jamaa, falmuradu bihim, basi kinachokusudiwa kwa neno hili la ahli sunna wal jamaa, atibauhu, wafuasi wa Abil Hasan al-Ash'ari, wa atibau muasirihi, na wale wafuasi wa mwanawachuoni waliokuwa zama zake, zama moja na hu Abil Hasan, naye ni Muhammad bin Muhammad al-Maturidi. Huyu Shekhe Muhammad bin Muhammad al-Maturidi qama, yeye amesimama binusrati madhhabi al-Imami Abi Hanifa, kuinusuru madhhab ya Imamu Abi Hanifa katika fiqhi. Wattafaqu, maimamu hawa pamoja na wafuasi wao walikubaliana ala mu'takadin wahidi, juu ya itikadi moja, fil wajib, kuhusiana na sifa za wajibu za Mwenyezi Mungu, wal mustahil, na sifa za muhali za Mwenyezi Mungu, wal jaiz, na sifa za kujuzu za Mwenyezi Mungu. Wamekubaliana katika itikadi moja wote hawa. Ani, nakusudia hapa katika sifa za wajibu na sifa za muhali na sifa za jaizi, fi sifati rabbi jalla jalaluhu, katika sifa za Mwenyezi Mungu uliotukuka utukufu wake. Wakhtalafu, wakatofautiana hawa masheikhi wa Maturidia na Ashaira, fima, katika yale mambo ambayo la ba'sa bihi, hapana tatizo katika kutofautiana huko. Mambo ya msingi wamekubaliana, ama zile ikhtilafu walizotofautiana, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni ikhtilafu lafdhi, lakini lubu ya kiwini wanarejea katika kitu kimoja. Kwa hiyo ikhtilafu kama hiyo haina athari yoyote katika ukweli wa mambo au katika uhakika wa mambo. Kwa hivyo fasunna, neno sunna tariqun nabii, ni ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio inaitwa sunna. Wal jamaa, na neno jamaa tariqu sahaba, ni njia ya masahaba. Kwa hiyo wahaulai, hawa maimamu tuliowataja hapa, Ashaira, Maturidiya, haulai al-a'immatu, hawa maimamu tuliowataja hapa, qamu, wamesimama, binusrati, kuinusuru sunnati nabii, kuinusuru sunna ya Mtume, wa sunnati ashabihi, na kuinusuru sunna ya nani? Ya maswahaba zake. Hivyo ndio maana akaitwa ahli sunna wal jamaa, ni watu wa sunna ya Mtume na jamaa, kile wamekubaliana maswahaba katika masuala ya itikadi kwamba tuende hivi, hawa ndio wamekuja kunusuru hizi fikra, kinyume na vile baadhi ya Wahabi wanavyodai kwamba wao ndo salafi, wao ndo nani, wao ndo nani, ubabaishaji mtupu. Wasamaitu risalati, nimeipa jina risala yangu hii. Hii risala yangu nimeipa jina gani? Albuhuthul Wafiyya, Utafiti au tafiti zilizokamilika, fi raddi ala mazaimi aimmati lwahabiyya, katika kurejesha juu ya madai ya viongozi wa Uwahabi. Hii ndiyo jina niliyokiita risala changu hiki, Albuhuthu lwafiyya fi raddi ala mazaimi aimmati lwahabiyya. Tabaqan, ili kwenda sambamba limafuhumi kaulillah, tunakwenda sambamba na mafuhumu ya kauli ya Allah aliposema ndani ya Qur'ani, walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun. Allah anawasifu waumini wa kweli katika aya hii, aya ambayo inapatikana katika aya 39 katika suratu Shura. Anasema waumini wa kweli ni wale ambao idha asabahumul baghyu, ikiwapata dhulma, wanaonewa, wanadhulumiwa, wanasingiziwa mambo ambayo sio sahihi, hawabaki kimya tu, hum yantasirun, na wao wanajilipiza. Kwa kuwa sisi dhuluma hizi tunazisikia, tunaziona kupitia makala mbalimbali, vitabu mbalimbali vya Uwahabi, wanawatangazia umma kwamba Ashaira Maturidia min firkati dhalatin, katika makundi ya upotovu. Hii hatuwezi kuikubali dhuluma iendelee, na tunadhulumiwa mashehe wetu wa Ahli Sunna, na haki zao zinafanya nini? Zinadharauliwa na zinabezwa haki ya kuwaheshimu kama mashehe. Tunasema hatubaki kimya, tabakan limafuhumi hadhihi alaya, ili kwenda sambamba na mafuhumu ya aya hii, walladhina idha asabahumul baghyu, na wale ambao ikiwapata dhulma hum yantasirun, na wao wanajilipiza angalau kwa maneno ya kubainisha ile haki. Na vile vile suna ya Mtume Muhammadi inatuambia unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako ikiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Wahabia wanawadhulumu ndugu zetu katika Ahli Sunna wal Jamaa kwa kuwapakizia majambo ambayo sio wala hayastahiki katika tarehe. Hivi sisi tunawanusuru kwa kuandika risala hii, tunawanusuru Wahabia waachane na uongo wao. Vile vile tunawanusuru ndugu zetu wenye kudhulumiwa, watu waifahamu haki kupitia maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa kutekeleza sunna ya Mtume Muhammad, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako ikiwa ni dhalimu, kana dhulumu au anadhulumiwa. Baadhi ya maswahaba iliwatia utata mafuhumu ya hadithi hii, wengi wakijua kwamba wakumnusuru ni yule ambaye anadhulumiwa tu, lakini huyu ambaye anadhulumu nitamnusuru vipi? Kwa kuwa Mtume Muhammad alikuwa ni mwalimu ambaye mwenye hikma, akabainisha na akaondosha utata huo kwa kauli yake yenye hikma, akasema hivi: kama hujui namna ya kumnusuru ndugu yako anayedhulumu, basi maana yake ni kwamba tahjuzuhu ani dhulmi, mziwie asiendelee kuleta dhulma. Ikiwa huyu mtu anaeleza katika jamii maneno sio, anawaaminisha watu kwamba watu waamini Ashaira Maturidia ni makundi ya upotovu, ni kudhulumu haki za wana wa chuoni, mrejeshe kwa kubainisha haki iko wapi. Mtume ndivyo alivyomjibu huyo sahaba aliyomuuliza, aliposema huyu ndugu yangu aliyedhulumiwa, araaita, unaonaje Mtume, hadha alladhi huwa dhalim, huyu ambaye dhalimu, kaifa ansuruhu, nitaweza kumnusuru vipi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahjuzuhu ani dhulmi, mziwie kwa vyovyote utakavyoweza, asiendeleze dhulma. Fa inna dhalika nasruhu, kwani kufanya hivyo wewe utakuwa umefanya nini? Umemnusuru.
Kwa hiyo tunaona kwa mafuhumu ya hadithi kama hii, kitabu chetu hiki kimekuja katika mtiririko kabisa wa kuwanusuru ndugu zetu, ikiwa wale wanaodhulumu au wale wanaodhulumiwa. Tayib. Wa aidha, hivyo hivyo kitabu hiki tunaenda na mafuhumu kaulihi taala, na mafuhumu ya kauli yake Allah mtukufu aliposema, wala manintasara ba'da dhulmihi, na yule ambaye au wale ambao watajinusuru baada ya kudhulumiwa, faulaika, hao waliojinusuru baada ya kudhulumiwa, ma alaihim, haipo juni kwao, min sabilin, njia ya kuambiwa wakorofi. Waliojinusuru baada ya kudhulumiwa, hakuna juni kwao njia ya kuambiwa wakorofi. Tunaelewana? Wala manintasara, na wale wenye kujinusuru baada dhulmihi, baada ya kudhulumiwa kwao, ai baada dhalimi dhalim iyahum, baada ya kudhulumu mwenye kudhulumu kuwadhulumu hao, wakasema na sisi basi hatuendelei na dhuluma hii kwamba iendelee, tunajinusuru na sisi. Faulaika, hao wenye kujinusuru, ma alaihim min sabil, haipo juni kwao njia ya kuambiwa wabaya. Hakuna sabili limuakhadha ya kuambiwa na nyie ndio siku zote mmezoea masuala ya ikhtilafu hayo, tunadhulumiwa, tumedhulumiwa, tunaendelea kudhulumiwa. Ahli sunna wal jamaa, na Qur'ani ndiyo dira yetu. Hapa Allah anasema hakuna njia ya kuambiwa sisi wabaya. Sawa? Haya, njia ya kuambiwa wabaya inathibiti kwa nani? Hii iko 41, 42 inaendelea huko. Kwa faida zaidi tunasema innama sabilu ala alladhina yadhlimuna nnasa, hakika si chenginecho. Allah akatumia adatu hasri, kifanya kazi cha udhibiti. Innama sabil, hakika si chenginecho, njia ya ukorofi itathibiti ala alladhina yadhlimuna nnasa, juu ya wale ambao wanawadhulumu watu, wale ambao wanaeneza katika jamii ashaira, maturudia, makundi ya upotofu, watu wajiweke mbali na makundi hayo, wakati alhaqu laisa kadhalika, ukweli sivyo hivyo ulivyo. Hawa ndio wakupewa lawama, wakubebeshwa lawama, kwa mujibu wa Qur'an. Innama sabilu, hakika njia ya kuambiwa wakorofi itathibiti kwa nani? Ala alladhina yadhlimuna nnasa. Naam, Waislamu, kwa wale ambao wanajishughulishia masuala ya elimu wote, ili mtajua kwamba ni mashahidi kama mtasoma vitabu vya mawahabi mbalimbali. Mawahabi kabisa wanawakufurisha ahli sunna wal jamaa, wakiwemo Ashaira na Maturidia. Bado uko mbele, bado safari tunaendelea, mtakuja kuona ukweli na uwazi huo insha Allahu taala. Kwa hiyo hii ni dhulma. Kama hii ni dhulma, hatutobakia kunyamazia kimya kwa kuogopa tu wengine watalaumu, wengine watafanya nini. Hatuwezi kuiona dhulma inaendelea na sisi tunaijua haki iko kinyume chake, tukaendelea kubakia kuinyamazia dhulma. Wanasema mwenye kunyamaza kuto kuisema haki ilhali anayejua huyu ni sheitani bubu, sheitani bubu. Kwa hiyo hatutaki kuwa mashaitani bubu. Tayib, na haya hatusemi kama tunawasingizia. Hadha Fauzan Salih Fauzan, juzi nasikia kishachaguliwa kuwa mufti huyu, lakini huyo mufti wake na abakie mufti wake. Sisi tutaisema haki kama haki, hatutozingatia jina kwamba mufti na nini. Tunajua mufti ni mtu mwenye kutoa fatwa, lakini fatwa zina vigezo. Ikiwa vigezo kaviacha, misingi sahihi kaiacha, hatutoweza kuzingatia jina lililokuwa halina vitendo sahihi kabisa kabisa.
Huo ndio uhakika na ndio ukweli na ndio msimamo wetu. Sawa. Fauzani yarmi ala aimmati ahli sunna, anawalembelea uongo na anawasingizia uongo maimamu wa ahli sunna wal jamaa aljahala, anawasingizia, anawatupia Fauzani ujinga wadhalala na upotevu. Fauzan anasema kwamba hawa wote ni wapotovu, maimamu wa ahli sunna wal jamaa, anawatupia ujinga na anawatupia dhalal, upotovu. Bikaulihi, kwa kauli yake tu kidogo, hii nakala tumeirekodi ili muone pale tunaposema kwamba tumedhulumiwa na tunaendelea kudhulumiwa na wenye kutudhulumu ni Wahabia, kwa kuwatupia maimamu wetu ujinga na kuwatupia nini? Upotofu. Angalieni Fauzani anasema hivi, anasema kaifa yakunu haulai ljuhalu, vipi watakuwa hawa wajinga? Anakusudia wanawachuoni katika ahli sunna wal jamaa, ndio wajinga kwa mtizamo wake. Adhulalu, wapotevu, anakusudia nani? Wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa, miongoni mwa hao tuliowataja hapo nyuma, kina Suyuti, kina Nawawi, kina Arrafai, kina nani kina nani, chungu zima. Anasema hao wote watakuwa ni wajinga wapotovu kabisa. Vipi wao wajinga hawa? Vipi wao wapotovu hawa? A'lama billahi, wao wanamjua Mungu zaidi, min nafsihi, kuliko kujijua yeye mwenyewe nafsi yake. Hapa Fauzani anakusudia kwa ubabaishaji wake ni zile sifa ambazo za mutashabihati ambazo ida jumhuri ulama hazitolee dalili. Yeye ndo anasema zile sifa Mungu kajithibitishia mwenyewe. Kwa hiyo wao kina Fauzani na jopo lao la Wahabi wanathibitisha ambazo sifa hizi kwa wanachuoni wetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wanasema kwanza, la yustadallu bi shay'in min sifati llahi, kwa sababu aya zile ni mutashabihati. Tutakuja kuona mbele huko kwa urefu zaidi, lakini hili ndilo analokusudia huyu Muwahabi Fauzani. Anawapa upotovu kwa sababu tu maimamu wetu wa Ahli Sunna wal Jamaa hawathibitishi mkono ala hakikatihi utakapodhifiwa kwa Mungu au mguu, wanathibitisha sifa za uwezo, sifa za nguvu wa hakadha, lakini yadu alladhi huwa udhuia hawathibitishi. Kwa hiyo Fauzani ndo anasema wajinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kajithibitishia mwenyewe. Hili ni kauli ya ubabaishaji, tutakuja kuona huko mbele pia namna gani tutarejesha ubabaishaji huu. Tunaelewana umini? Tayib, haya kayasema katika kitabu chake kinachojulikana Al-Irshad ila Sahihi al-I'tiqadi, kwa ile nusikha tuliyopata sisi ukurasa wa 132 kayasema hayo Fauzani. Tayib, nadhkuru, tutataja fi hadhihi risala, katika kitabu chetu hiki cha Albuhuthu Almazaim Alkhamsata, tutataja madai matano lilwahabiyya, wanayo enda nayo mawahabi. Tutataja madai matano ya uwahabi. Wahia, na madai matano hayo kwa sasa usio haraka kuyajua madai matano yenyewe ni yepi. Ma sanubayinuha, hayo ambayo tutayabainisha fima yaati, katika hicho kifuatacho hapo mbele, insha Allahu, akipenda Mungu. Utafahamu madai ya kwanza nini, ya pili ni kitu gani, ya tatu, mpaka atamaliza madai matano ya Uwahabi. Maelewana? Tayib, bado tunaendelea kutia tarkiz, tunatilia nguvu, tunaendelea kutilia tarkiz katika kile ambacho tunachokitegemea katika waandishi wa risala hii. Watu wenda wakajiuliza, haya mnategemea kitu gani kwani katika risala yenu hii? Bado tunasema maana naatamidu fi tasnifi hadha alkitab, kile ambacho tunakitegemea katika kutunga risala hii au kitabu hiki, nini tumetegemea kupitia Qur'ani na Sunna. Naam, naatamidu ayatin kathiratan, tunategemea katika uandishi wa risala hii, tunategemea aya nyingi kabisa. Fil Qur'ani al-azim, ndani ya Qur'ani tukufu. Wa minha, na miongoni mwa hizo aya ambazo sisi tunazitegemea, qauluhu ta'ala au qaulahu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, wala man intasara ba'da dhulmihi faulaika ma alaihim min sabil, aya ambayo tumeitangulia, lakini miongoni mwa aya ya msingi ambayo tumeitegemea ni hii, innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighairi alhaqqi ulaika lahum adhabun alim. Hii ni aya ambayo tumeitegemea katika uandishi wa risala hii. Wa minha, na miongoni mwa aya hizo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yahdi, inaongoza, lillati, misingi ambayo hiya aqwam, misingi madhubuti. Tumeona katika aya iliyotangulia kwamba yule ambaye, wale ambao ikiwapata dhulma na wao wanafanya nini? Wanajinusuru. Hivi Muislamu hutaki kubakia tu kwamba nadhulumiwa, naonewa, na pengine kuna wajihi wowote ule wa kuweza kuitetea haki yako au kuitetea haki ya wengine, ukabakia hivyo wakati Qur'ani imeruhusu wala manintasara ba'da dhulmihi faulaika ma alaihim min sabil. Hii ni misingi ya Qur'ani. Sasa inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, ya hadi, inafanya nini? Inaongoza lillati hiya aqwam, inaongoza misingi madhubuti zaidi. Muislamu usiwe mtu tu wa kubururwa bururwa, uwe na uhakika unachokifanya na unachokisema. Kwa hiyo dhulma inajitokeza, ama anadhulumiwa ndugu yako au unadhulumiwa wewe, lazima uweze kunusuru dhulma hiyo, na hapo ndipo pa kutekeleza wajibu wa Mtume. Mtume anatuambia man raa minkum munkar, hivyo ndugu yako anadhulumiwa naye haki unayo, uwezo unao wa kuweza kumnusuru, kwa nini usiweze kumnusuru? Hawa wamekufa jismu, lakini mtizamo wao wa kielimu zao bado tuko nao na tunazitegemea mpaka leo. Sawa, hatuwezi kuyasikia maelezo ambayo yanakuja kinyume na haki ilivyo tukayanyamazia. Kwa hiyo Qur'ani inaongoza misingi madhubuti kabisa. Usibaki kimya alafu ukaisingia Qur'ani bwana imetaka watu wakae kimya. Kuna ukimya wa mahala pake na kuna kusema kwa mahala pake. Sio kila pahali useme tu. Kalla, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khair au liyasmut. Aliyokuwa anamwamini Mungu na siku ya mwisho, ikibidi kusema basi aseme maneno ya kheri, kama hana ya kusema anyamaze kimya. Naam, hiyo ndio misingi ya Qur'ani pia na Sunna, au sio Waislamu? Kwamba tusibakie tu kimya. Mwanzo nilitanguliza katika mukaddima wa kitabu hiki nikasema, Waislamu kunu hurasa la aqida, kuweni walinzi wa itikadi ya Uislamu, wala takunu khurasa la aqida, musiwe mabubu. Yani akida ya Uislamu inachafuliwa wazi wazi, ni watu ambao wanadai kufuata salafi wala si kweli, nyinyi mkabaki kimya tu. Hivi sivyo, wala Uislamu hauongozi katika jambo kama hili. Uislamu unataka hapo tuseme, na Mtume Muhammad kaambiwa wa kullahum fi anfusihim qawlan baligha, sema Muhammad kuhusiana yanayowahusu hawa jamaa maneno yenye kuwagonga, balighan, maneno yanafikisha ujumbe. Hebu hatuone, Mtume anaambiwa sema kabisa maneno makali, maneno mazuri yenye kutoa hoja rasmi kwa hawa jamaa. Vipi Muislamu Ubakie kulalamika ndani kwa ndani wakati watu wanachafua sunna, wanachafua misingi ya Qur'ani, eti kwa sababu tunatakiwa tunyamaze. Tunyamaze sehemu kama hii haitakiwi kufanya nini? Kunyamaza, bali wajibu wake haki ifanye nini? Itangazwe na ibainishwe, na tutaulizwa. Mwenyezi Mungu anasema tutaulizwa. Tayeb. Kwa hiyo Qur'ani hii, inna hadha alqur'ana yahdi, hakika ya Qur'ani hii inaongoza lillati, ile misingi ambayo hiya aqwam, iliyo madhubuti zaidi, iliyonyooka vizuri zaidi. Wayubashiru lmuminin, na Qur'ani hii inawapa pongezi, inawabashiria waumini, alladhina ya'maluna salihat, wale ambao wanatenda matendo mazuri. Matendo mazuri yakiwemo ni hiyo kuitangaza haki wakati inapobidi kuitangaza haki. Hayo ni maneno mazuri na huo ni wema pia. Anna lahum ajran kabira, kwamba hao wafanyao hayo wana malipo makubwa inda Allah. Maadamu wanachokisema kwa ajili ya kutafuta ridha ya Allah, basi wana malipo makubwa kabisa. Waislamu, mpaka hapa kwa darasa hii ya 5 tufikie hapa. Insha Allahu tutaendelea darasa nyingine ifuatayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.